Mchana wa leo Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Yesu anakuthamini mno kuliko unavyojithamini wewe. Ndiyo maana alijitoa msalabani kwa ajili yako. Mungu ametupa nafasi tena nyingine siku ya leo. Ni Jumapili ya baraka mno. Kwa hiyo tarajia kukutana na baraka za Mungu. Tarajia kukutana na mkono wa Mungu katika uhitaji juu ya maisha yako. Tarajia kukutana na Yesu Kristo hata kama hujawahi kumwona Yesu katika maisha yako. Kwa siku ya leo, amini tu, Yesu utakutana naye. Yeye anasema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya jina la Yesu. Hatujakusanyika mahali hapa kwa ajili ya kitu kingine chochote. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema hakuna jina jingine walilopewa chini ya jua linapasalo kuokolewa wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
Egemesha vizuri.
Jina la Yesu Kristo linaleta wokovu. Jina la Yesu Kristo linafungua. Jina la Yesu Kristo linatakasa. Jina la Yesu Kristo linatuweka huru. Jina la Yesu Kristo linainua. Jina la Yesu Kristo linabariki. Tegemea.
Bado ina ningesogea kidogo ungesikiliza.
Tegemea kukutana na Mungu katika viwango vya hali ya juu. Kadiri unavyotegemea kukutana na Mungu siku ya leo, ndivyo utakavyokutana naye. Kadiri unavyomwona Mungu ni nani kwako, ndivyo Mungu atakavyokuwa. Mungu ukimwona anaweza, Mungu ataweza kwako. Mungu ukimwona atakusaidia leo, Mungu atakusaidia. Ukiona Yesu atakuponya leo, hakika wana uhakika Yesu atakuponya. Ukiamini ya kwamba Yesu leo atanifungulia hatua nyingine mbele, Yesu atanibariki, Yesu ataniinua, uwe na uhakika Yesu atakuinua. Leo tunaanza ukurasa wa somo jingine jipya. Mungu amenipa somo lingine kwa ajili ya kanisa hili. Kama tunavyojua, msingi wa mafundisho yetu siku zote ni kwenye Biblia. Hakuna ufunuo mpya mbele za Mungu kama ufunuo uliopo kwenye Biblia. Mungu anajitosheleza, Mungu ana uweza wote, Mungu ana kila kitu. Ujumbe wa somo ambalo tunaenda kulianza leo ni somo ambalo linasema majaribu. Ujumbe wa somo letu ni ujumbe unaosema majaribu. Yako majaribu ya mtu binafsi mbele za Mungu, pia yako majaribu ya kanisa, pia yako majaribu ya kifamilia, pia yako majaribu ya kitaifa, pia yako majaribu ya kiulimwengu. Imempendeza Mungu tuanze kujifunza kwa habari ya majaribu. Hakuna Mkristo asiyepitia kwenye majaribu.
Mungu. Tuanze taratibu kuangalia majaribu kwa Mkristo. Kama nilivyosema kutangulia kusema ya kwamba yako majaribu ambayo yawezekana kuna jaribu lingine unapita peke yako, kuna jaribu lingine unaweza ukapita kwa ajili, jaribu lingine labda kwa ajili ya CGM, jaribu lingine kwa ajili ya wamama kanisani, jaribu lingine wa baba kanisani, jaribu lingine watoto kanisani, jaribu lingine labda ni kanisa zima, jaribu lingine ni la mtu binafsi. Yawezekana ni jaribu ambalo liko ndani ya mwili wako, yawezekana ni jaribu la namna mbalimbali, lakini haya yote tunapoyafundisha, tunapoyahubiri, maana yake mbele za Mungu, Mungu ana majibu yote. Hakuna jaribu lisilo na majibu mbele za Bwana. Kwa hiyo tunapoanza somo hili siku ya leo, ni siku ya kuweka msingi. Kadri Mungu atakavyoruhusu kuendelea huko mbele, tutaendelea kupata ufafanuzi kwa habari ya mafundisho ya majaribu. Kwa hiyo siku ya leo tunaweka msingi katika somo hili kwa habari ya majaribu. Jumapili iliyopita nilisema pia Jumapili ya leo kutakuweko na maombezi. Hata kama jaribu lako ni la namna gani, tutamwita Bwana, tutamwita Yesu, tutamwita Mwokozi, tutamwita mwenye uwezo, tutamwita aliye juu ya jaribu lako, tutamwita aliye juu ya kila kitu, tutamwita ambaye ana uwezo wa kila jambo, tutamwita ambaye anaweza katika lile unalopitia. Kwako ni zito, kwako huwezi, lakini kwa Mungu liko jibu, lakini kwa Mungu uko mlango wa kutoka, lakini kwa Mungu iko suluhu, lakini kwa Mungu aliye hai yako majibu.
Hebu sikiliza wazo kuu la somo. Ni muhimu kuelewa wazo kuu. Wazo kuu ni muhimu kuandika, maana wazo kuu ndilo ambalo linabeba mafundisho yangu yote.
Wazo kuu la somo linasema hivi: Kristo anayajua majaribu yetu yote.
Andika, ni muhimu kuelewa. Usipoandika haya hutanielewa baadaye vizuri.
Kristo anayajua majaribu yetu yote. Kristo anayajua majaribu yetu yote. Anaahidi kutupa msaada tunaohitaji ili kushinda. Kristo anayajua majaribu unayopitia, na pia ameahidi kutoa msaada wa kushinda dhidi ya majaribu. Kwa hiyo ameahidi kutupa msaada tunaohitaji ili kushinda bila kutenda dhambi. Kwa hiyo tunapaswa kuitumia neema yake ili kushinda majaribu. Narudia tena, Kristo anajua majaribu yetu yote na ameahidi kutupa msaada tunaohitaji ili kushinda bila kutenda dhambi. Kwa hiyo tunapaswa kuitumia neema yake ili kushinda majaribu. Kwa hiyo tunapaswa kuitumia neema ya Yesu Kristo ili kushinda majaribu. Tunaposema neema ni ile hali ya kustahilishwa pasipo kustahili. Watu Wengi huwa hawaelewi. Hata kama utamuona mhubiri anahubiri kwa kiasi gani, mwalimu anafundisha kwa kiasi gani, au mwombaji anaomba kwa kiasi gani, ujue kilicho nyuma yake au kilicho juu yake au kofia alionayo iliyomfunika ni neema ya Mungu. Nimesimama mbele yako kukuletea habari njema hizi za Yesu Kristo, si kwa sababu mimi nina ufahamu sana wa neno la Mungu, bali nimesimama katika madhabahu hii kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Hata kama nitaombea watu wafunguliwe, nitaombea watu wafufuliwe, hata kama nitaombea watu itokee ishara na maajabu, ujue kilicho nyuma yangu ni neema ya Mungu. Si kwamba kwa sababu natumika sana, Mungu ananitumia kwa miujiza sana, Mungu ananitumia kuhubiri sana, udhani labda mimi ni wa tofauti na wanadamu wengine. Hapana, bali Biblia inasema hata wakina Elia pamoja na maombi yao, Biblia inasema alifunga maombi, mvua ikanyamaza kwa muda wa miaka 3.5. Biblia bado inasema lakini bado walikuwa ni wanadamu wenye tabia moja kama sisi, bali kilichokuwa juu yao ni neema ya Mungu. Kwa hiyo kipindi cha majaribu, Mungu ameahidi kutupatia neema yake inayoweza kutusaidia tukavuka salama.
Haleluya, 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 haleluya.
Kwa sababu gani limekuja somo ili tujifunze kwa habari ya majaribu? Kwanza kabisa, tuko duniani, pamoja na kuokoka, pamoja na kwamba tuna Roho Mtakatifu ndani yetu, lakini bado tunaishi kwenye dunia wanaoishi wanadamu wote. Kwa hiyo maana yake kuna vitu vingi bado tunaendelea kukutana navyo. Kuna mambo mengi kama wanadamu hapa duniani tunaendelea kukutana nayo, kwa sababu bado tuko kwenye mwili huu, mwili huu na mambo yake, mwili huu na vitu vyake. Kwa hiyo lazima tuelewe kuendelea kukabiliana na haya ambayo tunakutana nayo wakati tunaishi katika miili hii. Naendelea leo naweka msingi. Jambo pia la muhimu la kwanza kuelewa, kila mtu anajaribiwa sawasawa na sifa zake.
Hilo ni muhimu uelewe. Naweka msingi leo.
Kila mtu kwa habari ya majaribu, jaribu litakuja sawasawa na sifa zako. Mithali sura ya 27 mstari wa 21b.
Naomba msomaji mmoja asome. Mithali 27 mstari wa 21b.
Mstari wa 21b. Na mtu hujaribiwa kwa sifa zake.
Haleluya. Anza tu mwanzo.
Neno la Mungu katika Mithali 27:21 linasema hivi: karibu ni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake.
Sawa. Haleluya.
Kila mtu anapata majaribu sawasawa na sifa zake.
Jamani, tunapojifunza majaribu mnifuatishe kwa makini. Biblia imesema hivi kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 28 na kuendelea. Hebu tuombe pale, tusome pale.
Kuna vitu nataka nivikazi.
Haijalishi hali ulionayo leo. Tunapojifunza kwenye majaribu ni muhimu ukaelewa. Kwa hiyo kila mtu atapata jaribu sawasawa na sifa zake. Jaribu analopata mtu aliye kwenye ndoa tofauti anayepata binti ambaye hajaolewa. Jaribu analopata mchungaji kama mchungaji tofauti anayepata mwinjilisti. Kila mtu anajaribiwa kulingana na sifa zake.
Msomaji mmoja asome hapa. Kuna kanani fulani. Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 28 mpaka 31. Kuna kanani fulani nataka nikae.
Imeandikwa, Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Sawa.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Sawa. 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 Sawa.
Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Nao
Inatosha.
Wengi waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kuna kaneno
Kamesema udhia. Sijui umekaona kale kaneno kwenye hapo kipengele. Pamoja na nini? Pamoja na wataalamu wa Kiswahili. Naomba mtaalamu wa Kiswahili mmoja wanangu aseme neno udhia. Mtaalamu wa Kiswahili kwa upana. Nehemia. Nani mwingine? Haya, mnitafutie maana. Jumapili mtanipa maana nzuri zaidi.
Udhia maana yake hapo kuna shida. Utapata mara mia hapa duniani, lakini katika hayo uliyoyapata,
Jamani, niseme hivi,
unaweza ukawa na jaribu la kutokupata mtoto, si sawa?
Lakini Mungu kakujalia ukapata vitoto. Katikati ya vitoto ukapata kingine kakaa kana kusumbua. Ndio maana lile neno.
Yaani katika vile vitu ambavyo Mungu atakupatia, katika vile vitu ambavyo Mungu anakubariki navyo, pia kuna vitu ambavyo utakutana navyo. Kwa hiyo ndio maana inatupasa tuwe makini, tujifunze kwa upana mambo haya ili tuweze kuvuka salama, sawa sawa na wazo kuu la somo ya kwamba Kristo anayajua majaribu tunayopitia na kwamba yeye ameahidi kutusaidia, kutupa neema ya kushinda. Kwa hiyo tuendelee kuangalia mbele. Siku ya leo tuanze kwamba kuangalia aina tano za majaribu. Aina tano za majaribu. Kadiri Mungu atakavyotupatia nafasi ndivyo tutakavyoendelea kuangalia aina moja baada ya nyingine. Kwa sababu majaribu kuyashinda au kuvuka salama yanahitaji ufahamu pia wa hali ya juu. Kwa hiyo aina tano za majaribu, tuanze na namba moja. Namba moja, majaribu yatokanayo na Mungu. Tunaanza kuyaangalia majaribu, aina tano za majaribu, kwa sababu usipojua aina ya jaribu unalopitia, yamkini ya uwezekano ukashindwa kuvuka vizuri. Kwa hiyo Jaribu namba moja, aina ya kwanza ni majaribu yanayotokana na Mungu mwenyewe. Maana yake si kila jaribu linatokana na Mungu, si kila jaribu pia linatokana na shetani, si kila jaribu pia linatokana na mambo mengine. Tutajifunza aina hizi za majaribu. Kwa hiyo wakati unapita kwenye majaribu mbalimbali, Mungu atakupatia neema ya kujua ni jinsi gani jaribu hili uweze kulishinda. Kwa hiyo jaribu namba hili utajisomea wewe mwenyewe. Andika tu, kwa sababu leo naweka msingi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wengi huwa wamebaki tu ya kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu. Ni kweli katika somo hili tutafahamu vizuri Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa ubaya. Kwa hiyo utakaposoma hapo, wakati tunaweka msingi, utaona Ibrahimu, Mungu anaanza kumjaribu Ibrahimu. Aina ya pili ya jaribu, majaribu yatokanayo na Ibilisi. Aina ya pili ya jaribu ni majaribu yanayotokana na shetani. Katika haya yote, pamoja na kwamba iwe ni jaribu linalotokana na Mungu, iwe ni jaribu linalotokana na Ibilisi, lakini Mungu anayajua majaribu yote unayopitia, na yeye ameahidi kutupatia msaada tunayohitaji wakati wa majaribu, ukavuka salama, ukashinda salama, ukatembea salama, ukafika salama, ukaishi salama katikati ya majaribu, ukaendelea kumwona Yesu katikati ya majaribu, ukaendelea kumwabudu Mungu katikati ya majaribu, ukaendelea kutembea na Yesu katikati ya majaribu, ukaendelea kuuona mkono wa Bwana. Mungu anajua majaribu unayopitia kwenye ndoa yako. Mungu anajua majaribu unayopitia kwenye uchumi wako. Mungu anajua majaribu unayopitia juu ya afya yako. Mungu anajua majaribu unayopitia kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya mume wako, kwa habari ya ndugu zako, kwa habari ya jamii yako, kwa habari ya taifa yako, kwa habari wakati wa sasa. Mungu anajua jaribu unalopitia. Mungu ameahidi kutupa msaada wakati wa majaribu. Usiwe na wasiwasi. Mungu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, na uwezo wake na nguvu zake hajawahi badilika. Biblia anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kubariki, Yesu anaendelea kuinua, Yesu anaendelea kuwa mfadhili, Yesu anaendelea kukupenda. Yesu habadiliki, yeye hana kigeugeu, anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa Mwokozi, anabaki kuwa mponyaji, anabaki kuwa Yesu. Nafasi ya Yesu inabaki kuwa Yesu. Nampenda Yesu maana yeye siyo kigeugeu. Alipokuja duniani hakuangalia ugumu aliyokutana hapa duniani kumwokoa binadamu. Haijalishi mateso aliyoyaona mbele yake, haijalishi kudharauliwa, haijalishi dhalili zote alizopitia. Yesu alijua jambo moja. Biblia anasema alidharau aibu, Tupilia mbali, akafumba macho, asiangalie kuvuliwa nguo, asiangalie kutolewa mavazi. Mwanaume kama Kristo hakuona aibu mbele za watu kubaki uchi. Yeye alichojua ya kwamba kwa uaminifu wake alichokuwa amedhamiria ni kukuokoa wewe na kuniokoa mimi na kuokoa ulimwengu. Yeye alichojua ni kujitoa kwa ajili ya ulimwengu, ni kujitoa kwa ajili ya wewe, ni kujitoa kwa ajili ya ndoa yako, ni kujitoa kwa ajili ya afya yako. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alistahimili kila mateso, alistahimili kila maumivu, alistahimili kila dhihaka, ijapokuwa alikuwa ni mwana wa Mungu. Hayo yote aliyaweka kando, alichotazama ni kutimiza uaminifu wake Yesu Kristo, na kuhakikishia hata siku ya leo atatimiza uaminifu wake juu ya maisha yako, juu ya afya yako, juu ya haja ya moyo wako. Usikate tamaa, haijalishi jaribu unalopitia kwa muda mrefu, watu wamekuchoka, watu wamekutenga, umebaki unalia peke yako, umebaki umejifungia peke yako, lakini mchana wa leo yupo Yesu Kristo wa kukufuta machozi. Mungu wa mbinguni ashuke leo juu ya jaribu lako, akufute machozi, akufute machozi, akuinue mahali ulipo, akufungulie mlango uweze kusonga mbele, akufungulie mlango uweze kutoka, akubadilishie hali ulionayo, akubadilishie maisha ulionayo, akubadilishie afya ulionayo. Mungu mwenye uwezo, tunamhubiri Mungu aliye halisi, tunamhubiri Mungu aliye hai, tunamhubiri Mungu mwenye matendo makuu, tunamhubiri Mungu ambaye neno lake linapohubiriwa yeye huwa anashuka kuthibitisha neno lake kwa ishara na maajabu ya kuponya, kwa miujiza mikuu. Tarajia miujiza leo kutoka kwa Yesu Kristo. Jaribu asiloliweza wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hata kama kuna jaribu kubwa la namna gani unapitia, hata kama shetani amesimama anatesa maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wakati huu tunapomtaja Yesu Kristo mahali hapa, shetani aanze kukimbia, shetani aanze kukuachia, mizimu ianze kutoweka, mizimu ianze kutoweka, magonjwa yaanze kukuachia. Magonjwa ni majina tu tunapolitaja jina la Yesu, maana tunataja uponyaji, maana tunataja ukombozi. Uzima uanze kuingia, uponyaji uanze kuingia kuanzia sasa. Kitu ulichokikalia kikawake moto wa uzima, kikawake moto wa baraka, kikawake moto wa uponyaji. Mkono wa Mungu wakati ninahubiri, nguvu za Mungu aliye juu zikakufunike kwa jina la Yesu Kristo. Leo kataa, ungana na mimi tu, kataa leo kutoka kama ulivyoingia. Tamani kutoka ukiwa umekutana na Yesu, ukiwa umekutana na jibu la maisha yako, maana tumekuja kwa mwenye uwezo, maana tumekuja kwa anayeshinda, aliyeshinda kaburi na mauti, ambalo mwanadamu hajawahi kushindwa, hajawahi kufaulu. Hakuna binadamu aliyeshinda mauti, lakini tunayemtaja hapa alishinda mauti. Atakushindia dhidi ya jaribu lako, atakushindia dhidi ya magumu unayopitia, atakushindia dhidi ya mashambulizi ya shetani.